Wenyu.
Kwa muda sasa watu ambao huishi na ulemavu kaunti ya Kiambu wamekuwa na tetezi nyingi za kubaguliwa na kutelekezwa. Miongoni mwa masuala wanayopendekeza kupewa kipaumbele ikiwa ni kuboreshwa kwa miundo msingi ya elimu kwa watoto wanaoishi na ulemavu.
What I can ask from the government is for them to give us schools. What we are lacking is schools within our wards. Mtoto wangu anasomeanga City Primary, Ngara, and I live in Limuru. So lazima niende town ndio nirudi kumpeleka shule.
Wazazi wakisema kwamba kaunti ya Kiambu inashuhudia uhaba wa shule za watoto hao, hivyo kuwafungia wengi ambao wana uwezo wa kusoma.
So if we can have these schools within our wards, penye si lazima nipeleke mtoto shule iko town, and they have facilities and they have the capabilities of therapy and wanaweza kusaidia watoto, tunaweza shukuru sana.
Tetezi za wazazi hao zimejiri huku kaunti ya Kiambu ikianzisha mpango wa kuchukua data za watu wanaoishi na ulemavu katika wadi zote 60.
Mpango ambao tumeanzisha utasaidia hata wale wazazi ambao wako na watoto walemavu na wanawaficha, wataweza kuwatoa. Na mimi ningetaka kuambia wazazi wote, kama uko na mtoto ambaye ako na ulemavu, usimfiche, mulete. Sisi viongozi tutasaidia hawa watoto, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wanasoma.
Mpango huu ukipokelewa vyema na wahusika, ila wakiomba data hiyo kutumika vyema kwa manufaa ya kuboresha maisha yao, huku wakiomba serikali kuwapa ajira kama Wakenya wengine.
Wamekuwa sana wakituletea wheelchair. Kama mimi Alex sihitaji wheelchair. Mimi nahitaji tu nipate kazi niweze kujikimu kimaisha. Mwingine pahali anahitaji apewe nafasi aweze kuuza vitu zake bila kuharakishwa na serikali ya kaunti.
Paul Njau, K24, Kiambu.